Dada Atukuzwe, karibu sana.
Asante.
Umetusikia wapi? Umetuona wapi?
Mimi ilikuwa 2017 nimeanza kufuatilia.
2017, miaka mingi.
Miaka mingi. Kipindi upo kwenye
East Africa, WanawakeLive.
Ila nilikuwa bado shule.
Okay.
Kwa nikawa nakufuatilia, ikaja 2022. Nikawa nimeshamaliza shule, kwa hiyo nikaona kwenye TV niliona mimi. Nilivyoangalia ndo nikachukua namba, wakanipa maelekezo, ndo nikaambiwa nije, ila nauli kutoka mkoani unajitegemea. Kwa hiyo nikaja hapa, ilikuwa 2022. Nikapangiwa Mara, nilivyopangiwa Mara, bosi vitu ambavyo aliandika hapa, yani aliorodhesha ambavyo nitavikuta kule, vikawa sio vyenyewe. Kwa hiyo
Kama hapo hapo.
Nilikuta alikuwa na watoto aliniambia na mtoto mmoja.
Hapa uliambiwaje? Hapa.
Nyumba ya vyumba vitatu. Ni usafi tu na yani usafi na kupika na kumwangalia mtoto. Nimkuta mtoto ana miaka 3 mdogo. Ni kumhudumia tu yeye mtoto hivyo. Lakini nilipofika pale alikuwa na watoto watatu pamoja na huyo mdogo na mdogo wake wa kiume, kwa wanne. Na nyumba ilikuwa kubwa sana. Alafu pia ukiwa unafanya kazi anakusimamia, kwa ukiwa una deki anakusimamia mpaka unamaliza, ukiwa unafua anakusimamia mpaka unamaliza. Alafu akawa pia ana maneno mabaya. Yaani ile akiwa anakuelekeza anakusema vibaya, yani mpaka kwako, yani anakutukania vibaya. Nikaja nikapiga simu ofisini nikaambia nimekuta 1 2 3, akampigia yeye, walimuuliza utaongeza mshahara? Akaambia hapana. Basi ikabidi nirudi.
Kwa hiyo wewe pale ulienda kwa mshahara wa shilingi ngapi?
Wa laki.
Kwa hiyo wewe kwa kazi ulizozikuta ulitaka ulipwe shilingi ngapi ili uendelee kufanya?
Nilikuta 200,000, 150,000 pia ningefanya. Kwa sababu nguo ulikuwa ukianza kufua una mtoto mdogo, maana mtoto ndio inabidi awe na uangalizi mkubwa sana. Kwa nguo zilikuwa nyingi, ukianza kufua unaweza kuanza kufua saa 1 ukaja kumaliza saa 3, maana ni za watoto wote. Wapo watoto wadogo ambao wanajisaidia. Kwa hiyo itabidi ufue zote zile. Kwa hiyo nikaona zinanielemea, siwezi. Nitakuwa nimhangaikie mtoto, nihangaike huku kwenye mambo na nini, nikaona siwezi. Kwa hiyo nikapiga.
Sasa huwezi au mshahara uliokuwa unauona ni mdogo na kazi ni nyingi, maana hapo unatuchanganya.
Na kazi pia nilikuwa siwezi pia. Yaani kama kwenye hiyo 200,000 sio awe ananilipa mimi, tuwe wawili.
Ulikuwa pia huwezi. Okay.
Ili mmoja awe anafanya usafi wote, afu mmoja anahangaikia watoto.
Akae na watoto. Okay.
Alipigiwa huku simu akasema hawezi.
Hawezi kulipa hizo hela.
Kwa hiyo ikabidi nirudi, akaambia msafirishe arudi. Nikarudi ndo nikapangiwa hapa hapa Dar sasa.
Okay.
Ambako ndo nilikaa, alikuwa ni bosi mzuri mpaka sasa hivi tuseme. Nimekaa naye vizuri, nimemaliza mkataba. Nilikuja hapa kuchukua dhamana, nilimkuta amenanilio bosi wa kiume, akaniambia bado upo kwenye, bado yani nilipokuja kuchukua mkataba akaniuliza bado upo kwa bosi? Nikaambia ndio. Akaniambia ili tukupe dhamana inabidi urudi, yani utoke, maana nilikuwa nishamaliza mkataba. Utoke kwa bosi ndo uje hapa ufanyeje? Uchukue dhamana. Nikaambia sawa. Kuna bosi alikuwa ananidai, kuna hela nyumbani kulikuwa kuna shida, akawa ameniazima. Nikamwambia meneja, nikaambiaje, naomba nikae miezi miwili ili nilipe ile hela, afu ndo nije sasa ofisini.
Okay.
Kwa hiyo nikamaliza ile miezi nikamlipa, nikawa nimeshamlipa hela. Kwa hiyo nikaona kuja tena ofisini sikuja. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nikapumzika, ndo nimerudi sasa hivi.
Okay. Haya, sawa. Karibu tena.
Asante.
Ehe, karibu tena. Kuna masomo hapa, kipindi ninachofanya ni kwa ajili ya kufundisha.
Ndio.
Ni vizuri ulivyofika kazini kwako kwa kwanza ulikuta majukumu tofauti na ulioambiwa, na hii lengo la mabosi kuwaambia mtume majukumu yenu ni ili wadada wanapofika maeneo ya kazi wasiwe surprised, kwa sababu kama huyu dada Atukuzwe anachosema, alipofika amekuta watoto wanne na bosi unasema una mtoto mmoja.
Ndio.
Why unaficha? Unapotuficha tunakuletea dada aliyoambiwa ofisini anakuja kukuta tofauti, utapata changamoto. Unaanza tena kuingia gharama za dada kusafiri, yani hivyo. Kwa hiyo please msiweke kona kona. Kama nyumba yako ina kazi, tuambie ukweli, tukupe ushauri kwamba kwa majukumu ya nyumba yako weka dada wawili, weka hivi, au kama huna uwezo basi jitahidi kumpangia dada yale majukumu atakayoyamudu, yale mengine unapopata muda na wewe uyafanye. Lakini kama una uwezo weka wadada wawili watatu wafanye kazi, Mabosi mnakuaga mna invest kwenye vitu vingine, utajenga libangalo, lakini kuja kuweka watu wa kumaintain hiyo nyumba unaona uchungu. Unaanza kutafuta wadada 10,000 10,000 huko mtaani, au unakuja hapa unataka dada wa laki uje umtwishe makazi ambayo we mwenyewe umeshindwa kuyafanya. So hiyo ni nani moja ya ni awareness. Awareness, mabadiliko huja kwa awareness. Kwa hiyo tunapofanya hizi awareness manake mnajirekebisha waajiri. Ya haya, lingine ambalo nimeliona, nataka nizungumzie issue ya wadada ambayo mkishaenda kazini mnakuwa mnaenda kufunga ndoa na mabosi wenu. Kwa hiyo kituo chetu kinakuwa tena hakina maana. Hilo nataka niendelee kulikemea na kuliongelea kwamba sio sawa.
Ndio.
Kama unakuja kwenye mfumo wetu ambao tumeutengeneza kwa nguvu na akili na jasho na kila kitu, mpaka mnaikuta kitu kinaitwa Wadada Center, manake kuna watu wamefanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna mfumo uliowekwa, ukiuona sio rafiki bora uache, lakini usije kwenye mfumo wetu ukakubali utaratibu wetu. Ukifika kule unatutupa kule, we unaendelea na bosi wako. Hiyo ni dhambi na hiyo ni laana.
Ndio.
Utakapofanya kitu cha tofauti hautabarikiwa, na kama kinyume cha kutokubarikiwa ni kulaaniwa. Kwa hiyo utashangaa ufanikiwe.
Ndio.
Mimi nakopa maneno kutoka kwenye neno la Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo hicho nataka tu nisisitize, kwa sababu kwenye mkataba wako unaonekana haukuondoka pale pale ulipoisha, uliendelea.
Ndio.
Sasa naomba wadada msifanye hivyo.
Sawa.
Mkataba wako unapoisha, bosi wako anataka kuendelea, kuna kodi anatakiwa kulipia.
Ndio.
Kuna anatakiwa alipe gharama za huduma. Wewe hata kama utaongeza miezi miwili mitatu ukiondoka, si tutampa dada mwingine. Lakini na yule bosi anakuwa bado ni mteja wetu, tunaendelea naye, na kama hataki basi asiendelee kunufaika na huduma yetu.
Sawa. Sawa.
Unajua wewe unapoendeleza, oh, ngoja niendelee miezi miwili mitatu, baadaye naenda nyumbani kupumzika, wewe unakuwa umetunyonya sisi. Na huu mradi ili uweze kuwepo Atukuzwe, wewe umekuja hapa siku nyingi na umetuona siku nyingi, ni lazima wa mabosi ndio walipie gharama za kuandaa nyie.
Ndio. Ndio.
Mnapokuja hapa mnahudumiwa, mnakula, mnalala, kuna sehemu mnaikuta, kuna wafanyakazi tumewaajiri kwa ajili yenu wawaelekeze, si ndio? Hiyo yote inahitaji fedha, na sisi hizo fedha Mungu kasema hazitatoka nje.
Ndio.
Hatuwezi kwenda kule kuomba wazungu. Wazungu wenyewe wana matatizo yao, wana mambo yao mengi tu.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo Mungu ametuambia hela ziko hapa hapa nchini kwetu, ziko kwa hawa hao wanaotafuta wasaidizi, watoe pesa waandaliwe wasaidizi wazuri. Na ndio maana ninapokuja kwenye utendaji wa kazi sisi ni wakali sana.
Ndio.
Tunataka mwende kule mkatoe huduma nzuri, kwa sababu wale watu wamelipia.
Ndio.
Wamelipia mafacilitation kibao. Wewe kuweza kufika, umefika hapa, umefanyiwa coaching, maelekezo, training, umekula, umelala vizuri, comfortable, mpaka bosi anapokuja kukupata. Kwa hiyo hiyo yote pia lazima tutimize wajibu wetu, haki.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo msichukulie poa poa. Kwa hiyo naomba tafadhali sana nisisitize upande wa wadada na mabosi, swala la mkataba kwetu ni muhimu.
Sawa.
Hii ni yani ni kama maagano fulani kwamba bwana umekuja, tunakupa kazi, haulipi hata shilingi dada, ila lazima umfanyie huyu kazi bosi mwaka mmoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na bosi naye tunamwambia bwana, we utalipa hizi gharama, tutakupatia dada ambaye atakuja kufanya kazi kwa uaminifu, kwa bidii ndani ya mwaka mmoja. Sasa kutimiza hiyo inakuwa na shida gani?
Hamna shida.
Sasa tatizo watu ndio wana changamoto kutokana na kwamba watu wengine hawana malezi mazuri. Wao hawajazoea kusema ukweli, hawajazoea kusimamia lile wanaloliahidi. Na hizo zote ni tabia zinazotoka kwa shetani, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa haki, ni Mungu wa upendo, ni Mungu ambaye anasimamia kile ambacho ametuahidi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tunaamini kwenye ahadi za Mungu ni za kweli.
Ndio.
Umeelewa ndugu yangu eh? Kwa hiyo naomba sasa safari hii usiende kupitisha hata mwezi mmoja.
Siwezi kurudia tena.
Mambo ya kwenda kukopeshana huko na mabosi wenu muache. Kaeni kwenye kile mnachopata.
Sikujua. Alafu sawa, kipindi kile sikujua kama kuna kurenew mkataba. Mimi ndo nilimhamasisha baada ya kuna dada ulikuwa unamfanyia interview.
Okay.
Ndo akasemaje alipitiliza naye mkataba. Ukamwambia hautakiwi kupitiliza mkataba. Kwa hiyo nilivyoona kile kipindi
Ndio ukapata awareness. Okay.
ndo nikaja. Ila mimi nilikuwa sijui, nilijua tu ukisha sign ule mkataba unaendelea.
Ndio umemaliza. Kwa hiyo unaweza kukaa na bosi unavyotaka.
Kwa hiyo nilivyoona vile sikujua.
Sasa huku mradi utakufa, ukifa utakuwa ni uzembe wetu, kwa sababu Mungu ameshatupa akili, ametupa na nguvu ili tuzitumie namna ya kuweza kuzalisha na kuongezeka.
Ndio.
Hakuna ubaya mtu anayetaka dada akalipia hii huduma, akaandaliwa dada mzuri.
Ndio.
Mbona wanaenda kuandaa watoto wao kwenye mashule makubwa makubwa? Hawa watoto pia wanatakiwa waandaliwe nyumbani na watu wazuri.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna ubaya kulipia, hakuna shule ya bure.
Ndio.
Hata hizi shule za serikali, serikali inalipa mabilioni ya hela ili watoto wasome bure.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo kama sisi tunawaandalia wasichana ambao wanakwenda kufanya kazi vizuri, na nyie wenyewe Atukuzwe, si mnaona mnapata mafundisho mazuri yanayoleta tija kwenye maisha yenu?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hao watu lazima wapate ujira wao. Hata Yesu Kristo alisema anayefanya kazi anastahili ujira wake.
Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba hapa tunachofanya ni kitu ambacho labda tunawadhulumu watu, hapana. Yaani ni kitu cha haki mbele za Mungu.
Hapana.
Biblia yenyewe inasema anayefanya kazi alipwe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naomba safari hii unapokwenda zingatia, umeshapata awareness, mkataba ukiisha mwambie bosi wako njoo nenda ka renew.
Sawa.
Unless kama we unaendelea na mipango yako au bosi mwenyewe hakutaki, basi mtaishia hapo.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Sawa.
Kwa una malengo gani sasa hivi?
Nataka niende shule.
Ukasome nini?
Mambo ya urembo, kusuka.
Kusuka urembo. Tunaona umependeza mwenyewe na rasta zako. Unapenda mambo hayo.
Ndio.
Safi. Kwa hiyo umeshajua unahitaji kiasi gani?
Ni kama milioni.
Ni kama ukapiga hesabu zako vizuri.
Asante.
Piga hesabu vizuri, ujue unahitaji kiasi gani kwa ajili ya ada. Wakati unasoma utakuwa unakaa hosteli au unakaa wapi? Una ndugu?
Nitakaa hosteli.
Utakaa hosteli. Kwa hiyo unahitaji kiasi gani, na kipindi uko hosteli utahitaji matumizi. Kwa hiyo unaenda ukiwa tayari una fungu lako la uhakika, sio ufike kule ukaanze kudanga.
Mwenyewe. Ndio.
Wasichana wengi wanaosoma ambao hawakupanga mipango vizuri ndio wanaishia kwenye option ya kukimbizana na wanaume. Unaenda unapata maradhi, unaenda huko unaanza kubeba na mimba zisizotarajiwa, maisha yako unayavuruga mapema kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lakini sisi tunatakiwa tupange maisha yetu mapema ili tunapokuja kuanza majukumu tuwe tayari tumejipanga.
Tumeshajiandaa.
Ushajiandaa. Neno zuri kabisa umetumia. Kwa hiyo Atukuzwe, mimi nakukaribisha tena. Karibu sana, nenda ukawe balozi wetu.
Asante. Asante sana. Asante.
Lakini zaidi sana nenda kafanye kazi kwa uaminifu ili Mungu naye aweze kubariki, kwa sababu yeye ameshatuahidi kwamba tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa uaminifu, asiyefanya kazi na asile anabariki kazi za mikono yetu.
Sawa. Ndio.
Hayo yote lakini lazima tutende haki.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ili hayo yote uweze kufanikiwa lazima utende haki, kwa sababu ufalme wa Mungu ni kutenda haki, kuhakikisha mahali ulipo kuna amani na furaha. Penye amani pana furaha.
Ndio.
Penye haki pana amani.
Ndio.
Ukiona sehemu hakuna amani, hakuna furaha, ujue hakuna haki.
Ndio.
Sasa ufalme wa Mungu ni masuala ya haki. Haki ndio chanzo cha hayo yote. Ukitenda haki utapata amani na utapata furaha.
Sawa.
Huo ndio mwongozo wetu.
Asante.
Haya, karibu sana.
Asante.
Haya.